Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya matukio safi ambayo siku ya leo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na sakata la mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison. Tunamwona Morrison ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa kwenye trending kubwa sana hapa Tanzania, yaani ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaisumbua sana klabu ya soka ya Yanga. Pia tunaona mchezaji huyu ni mmoja kati ya wachezaji tegemezi sana akiwa na kikosi cha Yanga. Fahamu kwamba mchezaji huyu tuliona kwamba kulikuwa na dabi ama Kariakoo dabi ambapo timu ya soka ya Simba na Yanga ziliweza kukutana katika mchezo wa nusu fainali ya FA, lakini mchezaji huyu alipewa fursa ya kucheza japokuwa huko nyuma alikuwa ameleta mushkeli fulani hivi, lakini baada ya kupewa chance ya kucheza mchezaji huyu tuliona hakufanya vizuri, lakini kama mchezaji kama usipofanya vizuri basi ni ruksa kwa mwalimu kumkutoa katika mchezo huo. Ndipo mwalimu anaofahamika kwa jina la Luc Eymael aliweza kumtoa mchezaji huyo na nafasi yake kuchukuliwa na Ditram Nchimbi, lakini baada ya mchezaji huyo kutolewa hakukaa na benchi la ufundi. Tuliona aliweza kuzuzana na marefari ambapo alikuwa akikimbilia katika vyumba vya kubadilishia nguo, lakini baada ya kuingia katika vyumba vya kubadilishia nguo mchezaji huyu tuliona aliweza kufungasha virago vyake na kuondoka moja kwa moja, yani aliondoka na kwenda kusipojulikana, alipanda bodaboda, hakuondoka na basi la timu. Unapoambiwa basi mchezaji huyu kwa sasa amekuwa ni gumzo kubwa sana. Hii ni baada ya mchezaji huyu kujiona kwamba ameshakuwa professional player, ambapo tunaona mchezaji huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamehusishwa vikali sana kujiunga na klabu kubwa kule barani Ulaya, ikiwa moja kati ya klabu ambazo zinafanya vizuri. Ukiachana na issue basi tumeona mchezaji huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamehusishwa vikali sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania. Kwa hiyo kutokana na ustaa wake aliokuwa nao kwa sasa, basi ameingia kwenye headlines kubwa sana za kutaka kuondoka katika klabu hiyo. Lakini baada ya kuona mchezaji huyu kufanya visimbu vyote hivi, hapo awali tuliona kwamba klabu ya soka ya Yanga iliweza kumtoza kiasi cha shilingi 1,500,000 kama faini. Hii ni baada ya kuita waandishi wa habari akiwa kambini, na aliita waandishi wa habari akaanza kufunguka na kusema kwamba amebakiza mkataba wa mwezi mmoja na klabu ya soka ya Yanga. Lakini Yanga kitendo hicho walichukizwa nacho na kuona kwamba mchezaji huyu ameanza kuzingua, wakamtoza faini hiyo ya shilingi 1,500,000, na Yanga wakathibitisha kwamba mchezaji huyu amebakiza miaka miwili na klabu ya soka ya Yanga na sivyo kama alivyosema. Sasa unavyoambiwa kupitia wale viongozi wa klabu ya soka Yanga, basi wameweza kufunguka mazito sana kuhusiana na mchezaji huyu, ambapo wameweza kufunguka na kusema kwamba mchezaji huyu kama anafanya vitimbwi vyote ili aweze kuondoka katika klabu ya soka Yanga, basi hataondoka kwa sababu ni mchezaji halali wa klabu ya soka Yanga mpaka mwaka 2022. Kwa hiyo kama anafanya hivyo ili Yanga avunje mkataba naye, basi aache kabisa, kwa sababu hawatovunja mkataba na wataendelea kumwangalia, hawatomruhusu aende kokote kule kama ilivyokuwa hapo awali akihusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa upande wa Yanga pia tuliona waliweza kwenda kushtaki TFF kwamba kuna timu inajaribu kumrubuni mchezaji wao anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison, na tuliona Morrison mwanzoni alifunguka na kusema kwamba alikuwa akichezea Yanga mechi mbili za mwanzoni alicheza bila mkataba. Lakini unajua majibu ya TFF yakoje? TFF ameweza kufunguka na kusema kwamba hamna mchezaji anaweza kucheza ligi bila kuwa na mkataba na timu hiyo, kwa sababu ligi ikianza lazima wachezaji wote wawe kwenye mkataba ndipo waweze kucheza ligi. Na unavyoambiwa basi kwa upande wa Morrison wakasema kwamba Morrison asilete janja janja, ni uongo, uona hizo shutuma ni za uongo. Lakini kwa upande mwingine basi TFF wakasema kwamba wamepokea malalamiko ya klabu ya soka ya Yanga, kuna klabu inajaribu kumsajili mchezaji huyo akiwa katika mikataba, na wamechukua mikataba yote, wanajaribu kuangalia, je, ni kweli kuna ukweli wa hizo tetesi? Kama ni kweli, basi wataweza kuchukua haki ifuate mkondo, yani sheria itafuata mkondo kutokana na hiyo klabu itawajibishwa. Hayo ndio yalikuwa majibu ya TFF, ambapo tunaona ni moja kati ya shirika la mpira ambalo linasimamia vizuri mpira wa miguu Tanzania. Lakini kwa upande wa Simba, wao kupitia msemaji wao anaofahamika kwa jina la Ajmal Nara wameweza kuthibitisha na kusema kwamba Morrison hawajamuhitaji na wala Morrison hakuhitaji na mtu yoyote, hamna uongozi uliokaa na kwenda kumfuata Morrison. Lakini walichosikia wao kwamba ni mchezaji huyo kwamba amebakiza mwezi mmoja na kama atataka kwenda kujiunga na klabu ya soka ya Simba basi Kama ni mchezaji mzuri, uongozi utakaa na kumfikiria na kumchukua kama itawezekana. Lakini haya yalikuwa ni maneno ya Haji Manara katika kipindi cha Sport Arena kabla ya mechi na watani wao wa jadi, ambapo timu ya soka ya Simba iliweza kuibuka na ushindi wa goli 4-1, ambapo pongezi nyingi sana ziende kwa Luis Jose Miquissone ambaye alishinda goli moja, Clatous Chota Chama moja, Gerson Fraga moja, pamoja na mchezaji anayefahamika kwa jina la Mzamiru Yassin aliweza kushinda goli moja, na goli la kufutia machozi la Yanga lilifungwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Faisal Mtoto. Lakini kwa upande wa Morrison ameingia kwenye gumzo kubwa sana, ambapo tunamuona ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni wasumbufu sana na wanaisumbua klabu ya soka ya Yanga, na tumeona watu wamekujia juu sana swala hili na kusema kwamba mchezaji huyu sio vizuri na anapofanya sio vizuri. Tumeona hata jana aliweza kuposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini mashabiki walimjia juu na kucomment vibaya sana na kuona kwamba mchezaji huyu anaringa sana, basi arudi kwao Ghana. Wengine wakamtukana na kumdhihaki kwa sababu mchezaji bwana itakiwa uringe kama ilivyo. Tuna wachezaji wakubwa kama kina Lionel Messi, timu zinafanya vibaya lakini still wapo kwenye timu zao, wanaheshimu majukumu ya mpira. Lakini kwa upande mwingine basi ndio story iliyokuja na tumekuletea majibu ya TFF ambayo wameyasema. Asante kwa kuwa nasi, tudondoshe maoni yako hapo kutokana na sakata hili. Je, Morrison anafaa kuwa mchezaji wa kuigwa? Tuambie hapo katika session ya maoni, na unamkubali Morrison kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye.